Moja kati ya sababu za msingi ambazo zinaweza kutia hasira na wewe kwa nini utengeneze pesa nyingi. Moja kati ya sababu ni kwamba nataka niwe na influence juu ya familia yangu na juu ya kila mtu ambaye yupo chini yangu, juu ya kitu ambacho natamani kukifanya. Kwa mfano, kuna mfano mmoja kwenye Biblia, kuna mfalme mmoja mwenye nguvu alikuwa anataka kuteka mji fulani mdogo. Ndani ya ule mji kulikuwa kuna maskini mwenye busara ambaye alienda akaunusuru mji ule kutekwa na mfalme huyu mwenye nguvu, lakini stori yake ilivyoishia ni kwamba hakuna mtu aliyeweza kumkumbuka maskini yule. Hekima na maarifa ni bora zaidi kuliko nguvu, lakini ukiwa maskini hakuna mtu atakaye kukumbuka. That's why ukitaka kufanya influence yoyote kwenye familia yako, maisha, especially sisi wanaume, unapokuwa na watoto na familia, hauwezi kupata influence yoyote kwao kama wewe utakuwa ni maskini. Hakuna mtu atakaye kumbuka kitu unachokifanya. Hii ni true, especially sisi ambao tumetoka kwenye mazingira ambayo wazazi wetu hawakuweza kumake it hapo nyuma, ili kuzuia kuweza kufanya mambo yale yale yarudie kwenye familia yako na yale yaliyotokea kwenye Biblia kwa huyu mtu ambaye alikuwa ni maskini, ameukomboa mji, lakini hamna mtu ambaye ameweza kumkumbuka. Ni kuweza kuhakikisha unatengeneza influence. Na influence unatengeneza vipi? You must have more money. That it is. If you are out there, keep grinding, hakikisha unajifunza ujuzi mpya, hakikisha unapambana, tengeneza uchumi.